Siasa mtazamaji, ambapo wawaniaji wa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kiambaa wanatumia mbinu mbalimbali kuwavutia wapiga kura kabla ya uchaguzi huo utakaoandaliwa tarehe 15 mwezi Julai mwaka huu. Mwaniaji wa chama cha Jubilee alikuwa katika eneo la Gachie ambapo alizindua kampeni inayolenga vijana. Alisema kwamba wanakabiliwa na matatizo ya kiakili. Wenzake wa chama cha UDA anatarajiwa katika mahala hapo kesho kuwarai wapiga kura kumuunga mkono. Tazama.
Ithuĩ mheshimiwa tũrĩte gũkũ araretwo na kahũa. Ng'ang'a nĩ ciao.
Kinyang'anyiro cha kiti cha ubunge cha Kiambaa kimeshika kasi huku wawaniaji wawili wakionekana kuwa kifua mbele. Wawaniaji hao ni Kareri Njama wa chama cha Jubilee na mwenzake wa chama cha UDA John Njuguna, ambao wanatumia mbinu mbalimbali za kuwavutia wapiga kura. Hivi leo Kareri Njama alikuwa katika eneo lenye wapiga kura wengi la Gachie ambapo alianzisha msafara wa waendeshaji pikipiki zaidi ya 300. Alisema kampeni hiyo inalenga kuwapunguzia msongo wa mawazo vijana wa eneo bunge la Kiambaa. Njama alisema vijana wengi wa maeneo ya Gachie na Kihara wamegeukia uraibu wa mihadarati na pombe na wengi wao huishia kujitoa uhai. Alisema machafuko ya kijamii yamechangiwa pakubwa na janga la COVID-19.
COVID has really affected a lot of families. Jobs have been lost. A lot of families have been separated because of COVID. And this being a new lifestyle, nobody was ready for this kind of lifestyle.
We have buried more than 20 young men of over 30 to 40 years, and most of them are not married. It is very, very touching that we are having people who are selling drugs, people who are selling bangi, people who are selling chang'aa, and other alcohols that are killing our young men. Tunapiga makofi, tunapiga makofi.
Njama aliahidi kuendelea kuwasaidia vijana wa eneo hilo kukabiliana na hali ya maisha kupitia wakfu wake hata baada ya kampeni za uchaguzi.
We have come up with a trust fund that will support the young mothers within Kiambaa constituency. We have a close to about 100 riders from this place, and we are going to make this an annual event. We are going to be supporting this kind of events.
Mwaniaji wa chama cha UDA John Njuguna naye alikuwa kwenye kampeni ya kukutana na wakazi kabla ya mkutano uliopewa jina Gachie Shopping Festival hapo kesho.